Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema na tunaenda kuangalia mambo matano kwamba utajiri ulioutafuta kwa muda mrefu sasa umewadia. Utajiri ulioutafuta kwa muda mrefu sasa umewadia. Safari ya maisha ya watu wengi leo wanaishi maisha ambayo si halali ya Mungu alichowaumbia, kwamba tunaishi maisha yasiyofaa, lakini Mungu alishatutengenezea mambo yanayofaa. Leo ni maskini, leo tumekata tamaa, leo tumechoka, leo hatueleweki. Haya tunayoyapitia leo yalianzia rohoni, ila hatukujua. Ila tungeweza kujua ishara mapema, Mungu angeweza kutusaidia na tungeweza kufika mbali. Lakini pia inawezekana Mungu alishatuchagua akatupa neema ya kuwa matajiri, kufanikiwa kirahisi, lakini kwa sababu hatukujui, ina maana hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Leo maisha tunayoyaishi ni ya kawaida, lakini Mungu alishanena mambo makubwa. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo Mungu ametoa hiyo neema, tunapomuita anatuitikia na kutuonesha mambo makubwa. Lakini kwa nini anapotuonesha hizi ndoto ni ishara ya utajiri? Lakini pia ni ndoto gani hizo? Moja, unapoota unaokota matunda. Unapoota unaokota matunda ina maana ni ishara ya kustawi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anakuonesha kwamba matunda haya ndo yatakayokuwa chakula chako. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekupa chakula, chakula tu si kile cha kuweka mdomoni, lakini pia kuweka akiba na kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Kwa hiyo unapoona unaokota matunda ina maana Mungu amekupa neema na baraka ili ukafanikiwe. Mbili, unapoota pesa nyingi. Kuota pesa nyingi, labda ni kwenye biashara umepata pesa nyingi, au umechimba madini umepata pesa nyingi, au umeokota pesa nyingi, au umepewa pesa nyingi. Hiyo ni ishara kwamba Mungu atakubariki kwa kile unachokifanya. Hiyo ni kwenye kazi, biashara, huduma. Ina maana Mungu atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo inakwambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, lakini yale yote mengine utazidishiwa. Kwa hiyo Mungu ametuumba ila atubariki, ila tunapoona pesa nyingi basi ni Mungu ameshatengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu anakuambia kwamba alipotuumba alituumba ili tumiliki, tutawale, tufanikiwe. Tatu, unapoota upo kwenye shamba lililostawi, maandiko yanasema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mungu mwambie Mungu wa mavuno aongeze watendakazi. Sasa unapoona mavuno, ina maana ni mavuno yameshaiva. Kile kinachotakiwa kufanikiwa kwenye maisha yako kimesharejea au kimeshatimia. Ila wengi tunaweza tuone ndoto lakini tusijue Mungu ana maana gani. Ndio maana tunamisi ujumbe wa Mungu na tunakuja kuishi maisha yasiyo yale ambayo Mungu anatuonesha. Sasa unapoota moja kwa moja shamba lililostawi, Mungu ameshakubariki kwa kitu utakachokifanya kitafanikiwa. Nne, unapoota unavua samaki wengi. Hebu angalia, Petro na wanafunzi wenzake walikuwa wakivua samaki usiku kucha wasipate kitu. Lakini Yesu alipotokea akawaambia watwike nyavu zao kilindini. Walipofanya hivyo walizidiwa na samaki. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tunapoona ndotoni tunavua samaki wengi, ina maana ni baraka ile ile iliyowapata wakina Petro, na wewe Mungu anataka akubariki, lakini pia akupe huduma. Tano, unapoota unapewa tuzo. Kuota unapewa tuzo ni ishara ya ushindi, ishara ya mafanikio. Watu wanaopokea tuzo kwenye ulimwengu wa kawaida ni wale watu walioshinda shindano au waliopata upendeleo fulani. Sasa unapoona unapata tuzo ndotoni, jua Mungu atakufanikisha, atakuketisha na wakuu, lakini pia atatengeneza baraka na milango ya mafanikio juu yako. Sasa unapoona ndoto hizi, rafiki yangu, ni Mungu anajifunua kwenye maisha yako. Lazima tufikie hatua tuanze kuamini kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, kupitia maono. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Lakini pia ukisoma Hesabu 12:6 itakuonesha Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Sasa leo zingatia haya na anza kumshukuru Mungu unapoona ndoto za hivi. Anza kubadilisha system ya maisha yako, anza kujituma, anza kumweka Mungu karibu na anza kutembea maisha yasiyo na dhambi ili Mungu azidi kukubariki. Watu wengi duniani wamepoteza ukuu kwa sababu ya kushindwa kujua na kutofahamu. Sasa wanatembea gizani.
Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kufuatilia vitabu vyetu na mafundisho yetu. Je, una changamoto gani kwenye maisha yako? Ni mtu ambaye unapitia magumu? Ni mtu ambaye mahusiano yako yana changamoto? Ni mtu ambaye umaskini umegonga mlango? Ni mtu ambaye hujui ufanyeje ili umpendeze Mungu? Ni mambo gani yanaendelea kwenye maisha yako? Na kupa uhakika yote yanawezekana leo ukichukua hatua ya imani na kupiga hatua hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.